Belle 9 msanii wa Bongo Flava ameamua kufunguka ya moyoni kwenda kwa msanii Harmonize. Tunafahamu Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao amekuwa na ukaribu na wasanii wengi sana, lakini mmoja ya msanii ambaye ameonekana kuvutiwa na kupendezwa sana na Belle 9. Sasa kuna video ambayo ameipost Belle 9 hapa, alikuwa kwenye show pamoja na akaambatanisha na ujumbe mzito kwelikweli. Sifahamu hii show ilikuwa ni lini, lakini Belle 9 hapa alimkosha kwelikweli Harmonize na mpaka Harmonize akaamua kumpigia magoti na kwenda kumshika miguu. Ngojea nikusome kile ambacho amekiandika Belle 9, lakini pia nitakuachia video hiyo upate kuona au kutazama jinsi ambavyo show ilikuwa imejaa, lakini shangwe la mashabiki na kile ambacho amekifanya msanii Harmonize kwa Belle 9 kwenda kumshika miguu yake pale. Ameandika hivi Belle 9: heshima hujificha katika upendo uliopo mioyoni mwa watu na sio wote wanaweza kuionyesha, japo mara kadhaa nimeonyeshwa na inanipa moyo na nguvu ya kuhisi ninachokifanya ni sahihi, lakini ulichofanya Harmonize, hii ni kubwa sana kwangu, kwa mashabiki na familia yangu. Kutoka moyoni ndugu yangu Harmonize, hii ni zaidi ya upendo, heshima na kila namna ya thamani. Hicho ndo ambacho amekiandika msanii Belle 9 kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hebu tazama video hiyo jinsi ambavyo msanii Harmonize ameimba wimbo wa Belle 9, lakini pia amemshika miguu yake.
Furaha maishani mwako, vile vile penzi linaweza kukupa huzuni milele moyoni mwako, utakosa raha ya maisha hata kama una pesa, vitalala viungo vyako, kimawazo utateswa, sumu ya penzi hata kwa maziwa, sumu ya penzi hata kwa maziwa. Sio kwamba mimi kukataa, ila moyo wangu na sita, wazazi wangu watanishangaa, nyumbani wewe umeshachoka. Kajala, sio kwamba mimi nakukataa, ila moyo wangu na sita, wazazi wangu watanishangaa, nyumbani wewe umeshatoroka, ulinimwaga kama mchele, sisikia nidonoe, ukanifunga mpaka kitanzi.
Bwana, hii ni Msasa Media. Hakikisha basi unafollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote tunapatikana kama Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.